Gwajima anawapenda tena sana. Ukikaa naye ukamsikia anapoongea kuhusu Waislamu anasema ni ndugu zake. Na mimi nikakumbuka nilipokuwa mdogo, Uislamu ni ndugu zangu. Na mimi hapa naamini kwamba nipo kwa ndugu zangu. Yaani nyie ni ndugu zangu. Sina ndugu mwingine zaidi ya Waislamu. Nyie ndio ndugu zangu. Kwa hiyo naongea na ndugu zangu. Siongei na nyumba nyingine, naongea na ndugu zangu ambao nimezaliwa nao baba mmoja, mama mmoja, ni ndugu zangu. Wakati naongea na shehe pale, nikasema lakini nikamuomba Mungu hebu nipe neno niongee. Sasa wakati nimekaa nikakumbuka. Sasa amenituma, anaomba samahani sana kwa kutokufika, lakini ana maneno moja tu, anasema nenda kawaambie ninawapenda. Nenda kawaambie ninawapenda, na lile jambo letu ili hapa nitalifanya. Nitalifanya jambo letu. Jamani, tuna jambo letu, tuna jambo letu ambalo tumeliwaza, linaumiza, tutatokaje? Lakini amesema kwamba atalifanya. Amen. Atalifanya kwa nguvu zake zote. Ni mtu ambaye akisema lazima atimize, kwa sababu ana hofu ya Mungu ndani yake. Ni mtu wa watu, ni mtu ambaye habadiliki msimamo wake akisema. Namjua zaidi ya miaka kama 15 niko naye. Kwa hiyo namfahamu, akisema jambo linakuwa. Kwa hiyo amesema ili jambo letu atalifanya. Atalifanya kwa nguvu zake, kwa uwezo wake na kwa nia yake. Inshallah. Maana nimezoea kusema amen. Sasa nasikia inshallah kwa takbir. Ya, unajua unafika sehemu unajifunza. Ah, okay, takbir. Sasa jamani, mimi sio mwongeaji sana.